Wale wanaotumwa kurekodi hotuba ya mbunge ili wapate nafasi ya kumtukana vizuri, wekeni rekodi zenu, mchukue data sasa. Mimi sijui kutukana wala sijui kusema. Mimi nawapeni data za kazi tulizowatumikia wananchi. Sasa nakupeni data za alizofanya kwanza Mheshimiwa Rais. Ni Rais Magufuli aliongeza ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 na kufikia trilioni 1.5 kwa mwezi mwaka 2020. Ni Rais Magufuli aliyejenga hospitali za wilaya nchi nzima 98 kwa bilioni 155, na sisi Morogoro mjini awamu ya kwanza ametupatia milioni 650 ambazo tumeanza ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa kujenga jengo la OPD lenye ghorofa moja, na tayari ametuletea bilioni 1.5 kuendelea na ujenzi wa majengo haya. Magufuli oye! Ni Rais Magufuli ameongeza upatikanaji wa madawa nchi nzima kutoka asilimia 30 mwaka 2015 mpaka kufikia asilimia 92 mwaka 2020. Bajeti ya afya imetoka bilioni 31 mwaka 2015 mpaka bilioni 270 mwaka 2020. Bajeti ya madawa imeongezeka. Sasa huyo anayesema anataka kufungua madawa, maduka ya madawa atafungulia nani? La kwake. Rais Magufuli ameongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawati 1308 mwaka 2015 mpaka megawati 1600 mwaka 2020. Ndani ya miaka mitano anajenga bwawa la ufuaji wa umeme la Mwalimu Nyerere utakaozalisha umeme zaidi ya megawati 2000. Tutakuwa na umeme mwingi sana baada ya ile bwawa kuisha. Magufuli oye! Rais Magufuli anajenga reli ya mwendo kasi kilomita 300 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ujenzi umefikia asilimia 85. Kutoka Morogoro mpaka Dodoma kilomita 422, ujenzi umefikia asilimia 30. Jumla ya mradi huu ni kilomita 1457 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na baadaye Isaka mpaka Rwanda kwa gharama zaidi ya trilioni 14 Tanzania. Treni ya kasi itaongeza uchumi wa Morogoro kwa sababu stesheni itakuwa Morogoro. Kwa hiyo wananchi wa Morogoro kiuchumi utaongezeka kwa sababu biashara mbalimbali zitafanyika na wengi wataanzia safari zao, najua kutoka bara wataanzia Morogoro. Na yote hii ni Rais Magufuli. Ni Rais Magufuli alianzisha usimamizi wa masoko ya madini nchini. Ni Rais Magufuli aliyejenga ukuta wa Mererani. Ametoa jumla ya trilioni 1.1 kugharamia mpango wa elimu bure katika shule za msingi na sekondari. Na sisi hapa Morogoro mjini ni mashahidi, shuleni watoto wanakwenda bila ada. Ni Rais Magufuli ndani ya miaka mitano amefanya ukarabati mkubwa wa shule kongwe za sekondari za serikali 73 nchi nzima kwa gharama ya bilioni 84, na sisi Morogoro mjini tumefaidika kupata bilioni 1.4 kwa ajili ya sekondari Morogoro na milioni 900 kwa ajili ya sekondari Kilakala. Ni Rais Magufuli amejenga shule mpya za sekondari nchi nzima 228, na sisi Morogoro tumepata shule moja ya kisasa mji mpya ipo pale Lukobe, na ile shule nimeziingizia kompyuta kwa ajili ya wanafunzi kusoma.
Namleta mzee wa gari la washawasha, Comrade Ruta, mjumbe wa NEC mkoa wa Morogoro. DJ mlete babu huyu.
Kihonda Magorofani oye! Ndugu mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani mteule, ndugu wananchi wa Kihonda, kwanza niwapongeze kwa umati huu uliokuja kutusikiliza. Jipeni makofi na vigelegele. Lakini mpongeze Temba na wenzake ambaye umeamua kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Karibuni sana kwenye Chama cha Mapinduzi, chama kinachowajali wa Tanzania, chama kinachowajua Watanzania. CCM oye! Ndugu wananchi, tuko hapa kunadi sera za Chama cha Mapinduzi. Tuko hapa kunadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Wagombea wako wengi na vyama viko vingi. Sisi ni wa Chama cha Mapinduzi. Rangi za Chama cha Mapinduzi ni ngapi? Rangi ngapi? Ya kwanza, ya pili, njano. Mnajua njano inawakilisha nani? Eh? Madini. Ngoja niwapashe habari nyingine. Sisi waumini, unajua hilo njano, Yesu anauawa, ndio nguo alikuwa amevaa, ndio leo gawana. Semeni amina. Ya pili, rangi ya kijani, mnajua ndio kilemba cha mtume alikuwa anavaa rangi ya kijani. CCM oye! Hiyo ndio CCM tunaijua. Sasa hii ni miaka mitano imemalizika tukiwa Chama cha Mapinduzi. Rais Magufuli alipoingia alikuta umeme unakatwa katwa, leo unakatwa katwa. CCM oye! Vijiji vilikuwa 2000 vyenye umeme, leo ni vijiji zaidi ya 9000 vina umeme. CCM oye! Mpeni kura amalizie vijiji vyobaki 12,000 vyote vipate umeme. CCM oye! Na zamu hii maji ni ya mgao. Miaka mitano ijayo maji haya yatakuwa ya mgao, na hakikishia hilo.
Wanakwenda kuumia sasa.
Kila nyumba itakuwa na bomba la maji. CCM oye!
Kwa majina naitwa Injinia Hamisi Ndwata, diwani mteule wa kata ya Kihonda Magorofani. Ndugu zangu, mimi leo nipo nyumbani. Ninapoongea najua nyumbani wananisikia. La msingi, leo ni siku muhimu sana katika historia ya kata yetu ya Kihonda Magorofani. Naomba muikumbuke tarehe ya leo. Kwanza ni tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020. 10/10/2020. Kata yetu ya Kihonda Magorofani ilikuwa kwa mama wa kambo. Kata yetu imerudi kwa mama mzazi sasa hivi. Najua mnajua maisha ya mama wa kambo. Sasa hivi tuko nyumbani, tukitaka pilau tunakula, tukitaka biriani tunakula. Ndugu zangu, mimi na mambo makubwa mawili. Jambo kubwa la kwanza, nimekaa Kihonda Magorofani, kata changamoto za Kihonda Magorofani nazijua. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge amezisema kero ambazo na mimi nilikuwa nataka kuja kuzisema. Kwa sababu mheshimiwa mbunge ameshazisema, mimi nitazitaja at least tuende sawa. Changamoto ya kwanza, hatuna zahanati. Mmemsikia wenyewe mheshimiwa mbunge amesema tunakwenda kuikamilisha zahanati. Wengi wenu mnajua taaluma yangu. Nitatumia taaluma yangu kuhakikisha zahanati inakamilika na pia inakuwa ni zahanati ya viwango. Kero nyingine ya barabara, na uzoefu wa takriban miaka 15, naamini nitatumia uwezo wangu, uzoefu wangu kuhakikisha tunaboresha miundombinu. Swala lingine, wakina mama, Mheshimiwa diwani aliyepita Temba aliongelea hapa na akaniomba Lakini bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wote mnamjua kazi anazozifanya. Naamini wakina mama mtapata hiyo mikopo, mtapambana kufa na kupona. Mimi na mbunge wangu kuhakikisha tunapata changamoto hizo zinatatuliwa. Kero nyingine kubwa, mnajua ile shule ilikuwa shule ya Kionda Sekondari ilikuwa Mazimbu, lakini maadamu nimerudi, maadamu nimekuwa diwani, tutapambana kadri ya uwezo wetu ile shule irudi Kionda. Jambo la pili, tarehe 28 mimi nimepita na watu wenzangu wawili bado, akiwemo mheshimiwa mbunge. Jamani, tunaomba kura nyingi kwa mbunge. Lengo letu ni kupata 85%, lakini nawaomba ndugu zangu Kionda Magorofani tupate 95%,
Wanakwenda kuumia sasa.
na naamini hili linawezekana. Naomba mnapotoka hapa huko majumbani, jamani, mfikishe salamu. Jembe hili Abood ni jembe wembe, sio jembe peke yake, jembe wembe. Naamini mafiga mawili matatu yataenda kupatikana, tubadilishe, tumalize na Mheshimiwa Rais. Amefanya mengi mazuri, sina muda wa kuyaeleza, Mheshimiwa Abood ameeleza. Ila jambo lingine,
Sema injinia.
mimi jamani, Mheshimiwa Abood nimecheza naye mpira. Mheshimiwa Abood alikuwa kiungo mzuri sana, mimi nilikuwa striker. Amenipa pasi nyingi, nimefunga magoli mengi. Mheshimiwa Abood, nakuomba ule ushirikiano wetu uwanjani tuulete Kionda Magorofani, tuhakikishe tunapata maendeleo kata yetu. Sisi tuko mjini jamani, hamna sababu ya kukosa maendeleo, ila maadamu sasa hivi mmeamua kuchagua CCM, naamini mambo yote yatakuwa safi.